Makofi. Sitting MCAs wote wasimame. Hao ni ma MCAs wetu, wapigie makofi. Please sit down. Tuko na huyu mbunge amebaki wa pale Wamunyoro Residence, Mheshimiwa Reverend Dorcas kutoka pale Wamunyoro, kuja aseme jambo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Na pande hii Bwana asifiwe. Our People's Deputy President, Bishop Karemi, your spouse, Bishop Mugwero, Bishop Barnabas and the House of Clergy. Mumesikia ninaitwa mbunge. Mimi ni minister of the gospel. Me, I'm a minister of the kingdom. Hata niko juu ya hawa wote. Unajua kuna nchi na kuna ufalme. Mimi, I am a minister of the kingdom of God. Angalia mwingine umwambie, umesikia ujenge kanisa. Angalia mwingine umwambie, umesikia ukijenga kanisa unajenga generations. Kana andũ amwe ndĩmwarĩrie ũrĩa mũiguaga. Mũrie nĩwaigua twake nyũmba ya Ngai na wakĩra Ngai nĩ egũgwaka we mwene. Our bishop, we are very grateful together with your wife and the church because I have been here for many years and I have seen you consistently in prayer, working and making sure the house of God is not only beautiful, but it is done very well. His Excellency amesema kuna echo, ndio unaona naongea polepole, usisikie echo. Kwa hivyo siku ingine tukija tunaweka acoustics. Najua sisi ni kanisa, ndio mtu akiongea anaongea kabisa. So I want to thank you for everything, and I believe tutakuja. The greatest existential threat is people not to follow the law of God and the law of the land. That is why we are where we are, and all this goonism you hear, all these manner of things you are seeing, if only people would love God, follow the law, it will be a good thing as they serve the people. God bless you.